Sasa watu wanapenda kusema kwamba siku Putin akiuliwa na Marekani ndio utakuwa mwisho wa dunia, sababu ana mfumo wake wa kulipiza kisasi. Na hiki ni kitu ambacho niliwahi kusikia kwenye movie moja inaitwa Hunter Killer.
If he fires into Russian territory, it'll set off every sensor in Russia. You'll be triggering a nuclear response.
Eti Marekani wakifanya mashambulizi ya ardhini tu kwenye ardhi ya Urusi, hii itaamsha sensa zote ambazo zipo Russia, na matokeo yake vita ya nyuklia itakuwa imeanza rasmi. Sasa hiki ni kitu gani anachokiongelea hapa? Mambo vipi internet, karibu Maxtech TV. Hii ni episode ya Tech in 8, tupia like, usiache kudondosha comment yako hapo chini kama unaikubali series ya Tech in 8, na mwisho usiache kusubscribe kwenye channel yetu ya Maxtech TV ili uwe wa kwanza kupata video kama hizi. Sasa kama tayari umefanya haya yote, hebu tuanze video yetu leo. Okay, sasa kitu ambacho tunakiongelea leo kinaitwa Dead Hand. Hivi ndivyo watu wa magharibi wanakiita. Russia wenyewe wanakiita Mertvaya Ruka, au jina lingine ni Perimeter. Sasa inaaminika Umoja wa Kisovieti waliamua kutengeneza huu mfumo baada ya kuona rais ambaye yupo madarakani, rais wa Marekani, alikuwa anawakazia sana. Huyu ni rais kwa jina la Reagan. Na huyu rais kwanza alikuwa na mpango wa kutengeneza mfumo wa ulinzi wa anga ambao utahakikisha hakuna hata bomu moja la Russia litaweza kudondoka Marekani. Huu mfumo wake alikuwa anauita Star Shield, kwamba utaenda kuilinda Marekani na kuhakikisha kwamba hakuna hata bomu moja la nyuklia litaweza kudondoka Marekani. Lakini pia kitu kingine ambacho huyu rais wa Marekani alifanya, alituma jeshi lake la maji kwenda kufanya mazoezi karibu na fukwe za Russia. Kwa hiyo Russia waliona kabisa hawawezi wakamwamini huyu rais. Walikuwa wanajua hivi vitu vyote ambavyo Reagan anafanya vitamwaminisha kwamba ile sera ya mutual assured destruction au MAD haipo tena, kwamba watakuwa na uwezo wa kufanya mashambulizi ya nyuklia kwenye ardhi ya Urusi bila kupata majibu yoyote yale. Kwa hiyo viongozi wa Soviet Union walikuwa wanalala huku wanawaza, je, siku moja Marekani watafanya mashambulizi na kuua viongozi wote kwa pamoja ili wasiweze kujibu haya mashambulizi ya nyuklia kwa mabomu yao ya nyuklia wenyewe. Lakini bado viongozi wa Soviet Union walikuwa wanaamini kwenye hizi sensa zao ambazo zipo kwenye satellite anga za mbali. Hizi sensa kazi yake ilikuwa ni kuangalia na kutoa taarifa mapema Marekani wakianza kufyatua makombora yao ya ballistic, yani intercontinental ballistic missile kuelekea Russia. Hizi satellite zilikuwa zinatakiwa kuwapa taarifa mapema sana ili waanze kuandaa mashambulizi ya kulipa kisasi. Kwa hiyo waliamini mfumo wao wa early warning uko vizuri, utawapa taarifa mapema na wataweza kujibu haya mashambulizi. Lakini kuna kitu kimoja kilitokea mwaka 1983. Hizi satellite za Soviet Union zilianza kuonyesha Marekani tayari wamefyatua makombora yao ya ballistic, yani ICBM, Intercontinental Ballistic Missile kuelekea Russia. Na viongozi wakubwa wa kijeshi tayari walikuwa wameshapata hii taarifa kwamba satellite zinaonyesha makombora ya Marekani yameanza kufyatuliwa kuelekea Russia. Kwa hiyo hawa viongozi wa kijeshi wakampigia Petrov. Petrov huyu alikuwa ni mfanyakazi kwenye hiki kituo ambacho kina monitor hizi data za satellite kujua kama ni kweli zinaonyesha haya ni makombora ya ballistic yamefyatuliwa au ni vitu vingine kabisa. Sasa Petrov ndo alikuwa anatakiwa kutoa majibu ya mwisho kuthibitisha kama ni kweli Marekani wamefyatua makombora au hii ni false alarm, yani hizi sensor zimefanya makosa. Sasa Petrov yeye alikuwa akiangalia data zote zinamuonyesha kwamba Marekani wamefyatua makombora ya ballistic kuelekea Russia. Lakini Petrov alikuwa anajua hasara kubwa ambayo itatokea vita ya nyuklia ikianza. Kwa hiyo yeye aliamini kwamba Russia hata wakishambuliwa na haya makombora ya nyuklia, wao wasipojibu, watu wengi duniani watasurvive, lakini wakijibu haya mashambulizi ya nyuklia ya Marekani, alikuwa anaamini watu wanaweza survive, yani dunia nzima itakuwa matatizoni. Kwa hiyo moja kwa moja akawapigia hao viongozi wa kijeshi na kusema hizi sensa ni sensa za mchongo, zinaonyesha vitu ambavyo sio, Marekani hawajafyatua haya makombora yao kuelekea Russia. Kwa hiyo moja kwa moja jeshi wakaacha kufanya yale maandalizi, yani kuandaa makombora yao ya ballistic ili kuyafyatua kuelekea Marekani kulipiza kisasi. Lakini huyu Petrov alikuwa na uhakika kitu alichowaambia hao wanajeshi, sababu yeye alikuwa anaona kabisa data zote zinamuonyesha makombora ya Marekani yameanza kufyatuliwa kuelekea Russia. Sasa kitu alichoweza kufanya ni kusubiria kuona kama haya makombora yataanza kudondoka kwenye ardhi ya Urusi. Lakini bahati nzuri muda ulienda na haya makombora ya kudondoka kabisa kwenye ardhi ya Urusi, inamaanisha kwamba Marekani walikuwa hawajafanya hili shambulio. Sensa za hizi satellite za Warusi zilikuwa zimeleta taarifa za mchongo, na zilikuwa zimefanya hivyo sababu hizi sensa zake zilikuwa zimeangalia kwenye upande wa jua. Sasa zikiangalia lile joto la jua, zinaona kama ni engine za roketi zimewaka na zinapaa kuelekea Russia, sababu kama unavyojua dunia inavyosafiri kulifuata jua, ni jua na lenyewe linavyosafiri kupanda juu, solar system yetu inapanda juu. Kwa hiyo ukiona ule mwanga wa jua kwa kutumia sensor unaweza kuona hii ni engine ya roketi inapaa. Kwa hiyo hichi ndio kitu ambacho hizi sensor ziliweza kuona na kutoa taarifa za mchongo. Lakini tatizo ni kwamba Petrov alikuwa hajui shida ni nini. Sasa hawa wanajeshi wa Kirusi walivyokuja kufanya utafiti na kuona kabisa Petrov aliwadanganya, wakaona kumbe kama ingekuwa ni kweli Marekani wamefanya hili shambulio, wangekuwa na uwezo wa kumaliza uongozi wote wa Soviet Union, na Soviet Union wasingeweza kujibu haya mashambulizi. Kwa hiyo hili iliwathibitishia kitu walichokuwa nawaza muda mrefu kwamba siku moja Marekani wanaweza wakafanya mashambulizi ya ghafla na kumaliza uongozi wao wote, wakashindwa kujibu haya mashambulizi. Sasa ndio maana Soviet Union akaamua tafute mainjinia bora zaidi ili watengeneze mfumo ambao utakuwa na uwezo wa kujibu haya mashambulizi automatically. Sasa kwenye mfumo, kitu cha kwanza walichoweza kutengeneza ni mifumo ya mawasiliano kati ya viongozi wakubwa wa Soviet Union na majeshi ambayo yanaoperate haya makombora ya nyuklia. Sasa huu mfumo jinsi ulivyodesigniwa kufanya kazi ni kama ile American football. Lakini pia waliweza kutengeneza mfumo wa kompyuta kwa jina la Boxan, na huu kazi yake ilikuwa ni kukomanda mabomu ya nyuklia yafyatuliwe baada ya oda kutoka kwa viongozi wakubwa. Na sasa mfumo wa mwisho ambao ulikuwa ni mfumo wa emergency, yani ulikuwa unawashwa kwa emergency tu, ndio huu mfumo wa dead hand au perimeter. Kama nilivyosema, huu mfumo ulikuwa unawashwa pale kwenye emergency tu. Binadamu alikuwa anaenda kuwasha huu mfumo pale labda tension zikiwa zipo high sana, yani kukiwa kuna dalili za wazi Marekani wanataka kufanya haya mashambulizi ya nyuklia kwenye ardhi ya Urusi. Kwa hiyo ndio mtu anaenda anawasha huu mfumo. Sasa kisha washa huu mfumo moja kwa moja, mfumo unaanza kukusanya data kutoka kwenye sensa mbalimbali. Kwa mfano sensa ya pressure, air pressure, kuangalia kama pressure ya hewa imeongezeka. Lakini pia kulikuwa kuna sensa ya matetemeko. Huu mfumo ulikuwa unatakiwa kuangalia, je, matetemeko kwenye ardhi ya Urusi yameanza kutokea kwa wingi na haya matetemeko yana ukubwa gani? Lakini pia sensa ya mwisho ilikuwa ni sensa ya kuangalia mionzi. Inaangalia kama mionzi imeongezeka kwenye ardhi ya Urusi au angani. Sasa hizi sensa zote kazi yake ilikuwa ni kuisaidia hii system kujua kama mabomu ya nyuklia tayari yameanza kulipuka kwenye hii ardhi ya Urusi. Sasa hizi sensa zote zikithibitisha kwamba mabomu ya nyuklia tayari yameanza kulipuka kwenye ardhi ya Urusi, huu mfumo unatakiwa kuthibitisha kitu kimoja tu ambacho kimebaki hapa. Unatakiwa kuangalia, je, mawasiliano bado yapo kati ya viongozi wa Urusi na viongozi wa kijeshi? Yaani kulikuwa kuna chumba wanakiita chumba cha vita, na mawasiliano kutoka kwenye hiki chumba ndio hii system ilikuwa inatakiwa kuimonitor, kuangalia hizi frequency zote ambazo viongozi wa Russia wanatumia kuwasiliana, kama kuna mawasiliano yanafanyika. Na ikiona hakuna mawasiliano yanafanyika, inajua basi yale mashambulizi ya kwanza mabomu ya nyuklia yamemaliza uongozi wote wa Urusi. Kwa hiyo inabaki ni kazi ya Dead Hand kulipiza kisasi cha haya mashambulizi yaliyofanyika. Sasa Dead Hand inawezaje kufanya hivyo? Ya, kitu cha kwanza ambacho inaamua kufanya ili kulipiza kisasi ni kuamuru rocket zifyatuliwe. Hizi rocket hazina yale mabomu ya nyuklia, hapana. Hizi rocket zimebeba vifaa maalum vya mawasiliano. Sasa hizi rocket zikiwa zinapaa kwenye ardhi ya Urusi kuizunguka hii ardhi ya Urusi, zinakuwa zinatoa command kuamsha makombora yote ya nyuklia ambayo yapo kwenye hii ardhi ya Soviet Union au hata ambayo yapo kwenye submarine ambazo zipo baharini. Kwa zinaamsha haya makombora yote yaweze kufanya mashambulizi kuelekea Marekani. Sasa sio kwamba zinaamsha haya makombora kwamba alikuwa amelala, hapana. Kuna watu ambao wapo kwenye hizi system ambazo zinatakiwa kufyatua haya makombora. Hao ndo wanaoamka na kukutana hii order, fyatua makombora yako ya nyuklia kuelekea Marekani. Na watu ambao wapo kwenye submarine hivyo hivyo wakipewa hii order kutoka kwenye hizi rocket ambazo zinapaa kuizunguka Soviet Union, moja kwa moja wanaanza kufyatua makombora kuelekea Marekani, sababu wanajua tayari ardhi yao imeshashambuliwa na mabomu ya nyuklia ya Marekani. Ya, huu mfumo ni amazing sana. Na hizi taarifa nyingi za jinsi gani mfumo unavyofanya kazi zimeandikwa kwenye kitabu kinaitwa Dead Hand. Kuna mwandishi alifanya upelelezi mzuri sana na kuweza kutengeneza hiki kitabu kinaitwa Dead Hand, na kina details za kutosha jinsi gani mfumo unavyofanya kazi. Na kwenye hiki kitabu ameweza kuelezea vitu vingi, kwa mfano ni aina gani za rocket ambazo zinapaa ili kutoa taarifa. Aliweza kuzitambua hizi rocket kama ni rocket za P15011 zikiwa na kifaa maalum cha mawasiliano ambacho kimetengenezwa kwa ajili ya kuzuia ile mionzi isiweze kuinterfere na mawasiliano ambayo yanatoka kwenye hiki kifaa. Hiki ni kifaa kinaitwa 15B99.
Sasa mpaka leo hatujui kama mfumo upo au unafanya kazi au haufanyi kazi au Russia waliumodify na kufanya mfumo wa kisasa. Lakini pia faida nyingine ambayo inatokana na mfumo wa Dead Hand inamaanisha kwamba kipindi kile sensa za Kisovieti za kudetect makombora ya nyuklia kama amefyatuliwa kutoka Marekani anaelekea Russia zilikuwa haziko vizuri sana. Kuna kipindi hadi waliweza kuona ndege ya wanyama wanapaa na sensa zikasema haya ni makombora ya nyuklia yamefyatuliwa kuelekea Soviet Union, kwa hiyo wanatakiwa kujibu haya mashambulizi, lakini mwisho wa siku wakakuta ni ndege tu zilikuwa zinapaa. Kwa hiyo sensa zao hazikuwa ziko vizuri sana kuweza kutofautisha vitu vya kawaida na mabomu ya nyuklia kama yamefyatuliwa kuelekea kwao. Kwa hiyo ndio maana watu walikuwa wanaamini kwamba huo mfumo wa Dead Hand ulikuwa na uwezo wa kuhakikisha kwamba hawatakurupuka kujibu mashambulizi ya nyuklia huku hakuna mashambulizi ya nyuklia yaliyotokea. Kwa hiyo huu mfumo ulikuwa unaonekana kama ni wa kuwasaidia wao na sio Marekani. Sababu mifumo yao ya kudetect makombora ya nyuklia kama imefyatuliwa haikuwa iko vizuri. Lakini kwa sasa hivi mimi nadhani Russia wanaweza wakawa na mfumo huo, wanaweza wasio nao, lakini mara nyingi huwa wanatumia kutishia kwamba wameactivate mfumo, kwa hiyo Marekani isije ikafanya kitu chochote cha ajabu. Kwa hiyo ni bora kuamini kwamba huo mfumo upo ili usije ukafanya haya mashambulizi kuliko kuamini kwamba huo mfumo upo ukafanya mashambulizi na ukakuta kweli upo ukakujibu mashambulizi yako. Okay, asante sana kuangalia hii video. Jina langu ni JMax the 8G. Nadhani itakuwa ni ndefu sana kwenye hii series ya Tekken 8, lakini tutakutana kwenye video nyingine. Bye bye.